Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch kutoka nchini Kenya ameweza kututonya kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. By the way, ni kitu ambacho kimekaa kibiashara zaidi na sisi kama Together Online tumeona tukusogezee kwa sababu kinakuhusu na wewe pia Na wewe pia na mimi pia na sisi pia.
Na mimi pia.
Na Tanasha Donna Oketch tuwe tukasema kwamba hii ni moja kati ya njia ambazo ameamua kuchagua ili kujisogeza karibu na mashabiki, lakini vile vile kupiga kipunga.
Ya, anapata hela.
Unajua hivi show hamna.
Unapata hela afu wakati mwingine tena unajisogeza mashabiki zako, afu pia yule hata yule shabiki yako unamfanyia hicho kitu, anasikia anakuwa more proud.
Unajisogeza karibu na mashabiki.
Yaani anasema da, mimi na Tanasha bump to bump.
Bump, bump, bump.
Na mtu anaweza akafika akaanza kudanganya, mimi unajua mimi Tanasha yule ni mtu wangu yule, nimesha kutoka naye. Sasa una udhibitisho gani? Akaonyesha kile kitu.
Manake hapa Afrika uwezo ukamwambia mtu pasipo kithibitisho.
Kithibitisho kwamba wewe una uhakika gani kama kwa taaminije kama ushafanya kitu kama kile na Tanasha.
Bwana mimi dem fulani bwana nishapita naye. Kithibitisho unacho?
Geto pale si waliniona gani wa majirani?
Kithibitisho unacho?
Mpigie simu. Mpigie simu ukiwa unamtukana unamfokea. Anashindwa hapo mtihani kama amefeli.
Kweli.
Kwa hiyo ni issue kubwa sana ambayo Tanasha ameanzisha au kaianzisha, na hisi ipo, yani itakuwa ni endelevu.
Ya, yani nahisi ila sasa hivi ndo kaianzisha. Au sio? Ya, kaianzisha ndo maana akaweza kututonya kwa sababu hiki kitu mimi nilikuwa bado sijakiona.
Kaianzisha sasa hivi.
Na leo Tanasha Donna Oketch amerudia kukipost na tukaona why tusikusogezee mwanafamilia wa Together Online. Jana pia niweza kuona ameweka kwenye Insta story yake. Of course ni kitu fulani hivi ambacho ni amazing sana. Mimi nimekikubali by the way. Tanasha anasema kwamba I will record a 20 second personalized video for you. Unataka ni kushow? Akaweka pale Tanasha Donna Oketch. Hako ni kaujumbe ambako kalikuwa kama ambatana na hii picha ambayo unaiona hapo. So kwa maelezo zaidi Tanasha Donna Oketch akaja akaandika ujumbe huu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwanza akaanza kwa kuweka vimoji fulani vya love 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 kama yote na kusema kwamba habari za asubuhi ndugu zangu. Habari za asubuhi ndugu zangu. Kimeandikwa kwa Kiingereza lakini tutaenda kuwasomea kwa Kiswahili. Anasema kwamba nina habari njema kwenu. Nina habari njema kwenu. Kama ungependa video fupi yenye ujumbe wako kutoka kwangu. Yaani kama ungependa video fupi yenye ujumbe wako kutoka kwangu.
Kwake.
Yaani yeye ni Tanasha. Kwa kama wewe unahitaji video fupi yenye ujumbe wako kutoka kwake. Anasema kwamba kwa mfano kutoa salamu za kumbukumbu ya kuzaliwa. Happy birthday to you Amina, happy birthday to you Asha, happy birthday to you Angel, Yes, happy birthday to you Sabina, happy birthday to you Mawazo, happy birthday to you sijui nani.
Sabina.
Shida. Anasema kwamba ama ujumbe mzuri kwa mpendwa awe mume wako, nakupenda sana mume wangu, nakupenda sana mke wangu. Anasema awe mume wako, awe mke wako, awe mpenzi wako. I love you baby, I need to talk with you this night. I love you baby boss. Ninajua zile. Anasema kwamba awe mamako, nakupenda sana mama. Awe babako, nakupenda sana babangu. Awe ndugu yako, I love you my brother. I love you my aunt. I love you my mommy.
Yeyote.
Yeyote na kuendelea. Basi bonyeza linki kwenye bio yangu hapo juu. Fuata linki kwenye bio au nenda kwenye akuweka pale nanili, kuna hizi wanataka nini hizi?
Ni hiyo
website. Ili upate maelekezo zaidi. So kwa kifupi ni kwamba hapa Tanasha Donna Oketch anamaanisha kwamba kwanza ni njia mojawapo ya kusogea karibu na mashabiki zako, lakini vile vile ni kwamba unamtumia maelekezo yeye kupitia sasa hapa jinsi ambavyo utakuwa umepata maelekezo nini na nini, utakuwa una chat naye kivipi.
Kwa mfano hata mtu labda anataka kumwambia heri ya kuzaliwa mama yangu. Sasa anaweza akasema Tanasha akajirekodi kivideo kidogo kinasema kwamba heri ya kuzaliwa mamake Together. Unaona?
Kweli.
Alafu wewe kwa sababu umeshaongea na Tanasha, ile video inaonekana. Kwa hiyo wewe unaweza kaongeza status kwamba mimi Tanasha bana ashakunitakia heri ya kuzaliwa.
Amenitakia.
Tanasha mimi ashakuniambia usiku mwema na kupenda Together. Yaani si mradi yani lolote ngambia bana Tanasha mimi hiyo dakika sekunde 20 basi ongea kwamba nakupenda sana Together, ulale salama, usiku mwema, kesho tutaonana.
Sinamlipa, eh? Alafu anakuwa amejirekodi. Sasa mwisho wa siku pale mimi mwisho wa siku mimi status inakuwa, eh?
Kinachoangaliwa ni hela.
Kwa Diamond anaanza kuumia, alafu mimi naanza kuisambaza kila sehemu, namtag Diamond, namtag nani mamake na kwa kuna mtu anampenda bana. Tanasha unaona amejirekodi mwenyewe anaongea kwamba nakupenda sana Together, nakutakia usiku mwema mume wangu. Sio vyote nataka, yani nitakavyotaka. Naweza kumwambia hata sasa Tanasha, mimi nataka useme kwamba nakupenda sana Baba NJ, wewe ndo mzazi mwenzangu.
Hamna bwana, lazima sheria zifuatwe. Lazima sheria zifuatwe bwana.
Vyovyote tu si hela. Kikubwa ni pesa. Sekunde
Kama aseme nakupenda sana Baba NJ.
Baba NJ, wewe ndo mume bora kuliko wote duniani. Alafu siku inapita.
Alafu nasambaza kale ka video.
Alafu nasambaza, nakuwa namtagi Diamond, namtagi nani, na yani mimi kuwatagi tu wale mastaa wote ambao wako karibu na Chibu. Yeah. Kwa ndo hivyo.
Tanasha bwana ameamua kufanya hivyo, na kama tulivyokuambia ni moja kati ya kitu. Unajua mastaa si kwamba unapozungumza na mashabiki zako lazima tu uende kwenye show au uende live sijui kwenye Instagram. No, unaweza ukafanya kitu ambacho kikao kinakulipa vile vile kinakukutanisha wewe pamoja na mashabiki.
Yeah, kweli.
Unajua kwa mfano kama Wolper alivyo pale na duka, kuna watu wengine wanatamani bana, nataka kwenda kumuona Wolper.
Yeah, wanaenda tu kwa sababu ya kumuona.
Unaenda pale kwa sababu ya kumuona, lakini unachukua kakitenga ka 20,000.
Sure.
Unaona, kwa hiyo anaingiza pesa, lakini vile vile anakuwa karibu na mashabiki zake.
Mashabiki zake. Sure.
Labda kwa mfano labda Diamond Platnumz anasema kwamba anataka kufungua mgahawa pale kwenye station mpya ya reli pale Dar es Salaam.
Ya reli ya
Ni kwamba pale akishafungua ule mgahawa, labda siku moja naye ataenda kula.
yeah.
Huwezi kujua, wengine wataenda pale kwa ajili
Unajua watu wataenda, unajua hapa anakuwa anajibani zaidi kwa sababu mtu anaenda ngoja tu kwa duka la Wasafi pale tukaone labda sasa kutana na Diamond. Unajua ndio, yani unajua ukiwa na jina unatakiwa kidogo utumie jina lako kuingiza pesa.
Yeah.
Ndio maana Diamond alishawahi kusema siku moja, hii mitandao ya kijamii tuitumie kwa manufaa zaidi. Anasema hii mitandao ya kijamii inaingiza pesa kuliko maelezo.
Kweli.
Sasa kuna mtu mwingine anatumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuchambana watu, kufanyaje, kutukana. Wewe una account YouTube, una Instagram, una Facebook, una nini? Unajua kule kwa mfano kama Facebook ukiwa na account ile, ukiwa na nini tunaita page yako ile. Yaani acha kuwa na account ya Facebook. Yaani kwa mfano Zari alivyo, watu wakamfollow kule, kwa na post video.
Kuwa na page.
Kule ni zaidi ya YouTube kule, unajua ni hatari.
Piga hela sana kule.
Unaona unapiga hela. Kwa mtandao wa kijamii tukitumia yani inavyotakiwa, unapiga hela zaidi.
Kimanufaa.
Ndio maana hata Tanasha ameweza kutonya kwamba yeye anaweza kutengeneza video ya sekunde 20 kwa ajili yako. Unampa tu maelekezo, nataka uongee hivi na hivi na hivi. Kwa mfano labda siku yangu ya kuzaliwa, basi naongea hivi, naitwa fulani, nataka unitakie, unaona? Kwa sekunde 20, happy birthday fulani, inapita hivyo, unamlipa hela.
Yeah.
Kwa ndio faida ya mitandao ya kijamii. Hapo atakuwa karibu na mashabiki zake.
Au ni bure kwa sababu hajataja hela.
Mnaweza kuwa bure. Yani hiyo ni win-win situation. Yani kila mtu lazima benefit.
Kwamba hiyo tunasema nini? Hiyo tunaita kibiolojia ni nini hiyo inaitwa? Mutualism, commensalism, sijui nini ile.
Haya mambo ya zamani sana. Hayo itakuwa ni hiyo consume manake si mmoja ana benefit mwingine. Na ile inakuwa ni ile. Nitaka nini mcho? Nishasahau. Kitambo sana najua form 1 kwa mwaka 99. Form 1 sasa yale 99 sasa.
99. Syllabus zishakabadilika.
Nishasahau sasa hivi watu walikuwa kipindi tunatumia syllabus za Thailand. Sio za Tanzania. Nilikuwa toka syllabus nakuja na ndege. Wiki nzima msomi, si ukija syllabus unaanza kusoma. Maisha yalikuwa ni magumu sana, changamoto.
Nenda na mfagio. Wanasema kidumu na mfagio.
Kidumu na mfagio, afu na begi, madaftari mengi, afu umetumwa na tofali.
Unaumia mgongo.
Zile umetumwa na mawe na maua. Elimu zamani ilikuwa ni shida sana kiukweli.
Au sio?
Lakini ndio hivyo, Tanasha ameweza kutupa mchongo kwa yeyote. Kuna hapo utaona kuna maelekezo, unaweza kaingia kule kwenye hiyo nani blog na nini yake hiyo website yake, ukaona maelekezo yapoje.
Kweli.
Kama unawishi Tanasha akutakie neno au kwambie neno lolote, unaongea naye tu. Kama ni mambo ya malipo mnalipa, alafu anakutakia.
Anakufanyia kazi.
Yeah.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.